Hebu tusalimiane kwanza, salimiane. Tumeuona mwaka 2023. Amen. Amen. Kwa majina yangu ninaitwa Askofu Samuel Mchalo Msambaa aliyeokoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba tusikilize kidogo. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru umeniingiza tena 2023. Nia na kusudi lako nikutumikie, nami nitakutumikia. Nakushukuru kwa uaminifu wako. Niko hapa sasa katika mimbari hii. Ongea na watu wako, ongea na mama yule, ongea na baba yule, ongea na kijana yule, ongea na msichana yule. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ujumbe huu ukaguse mioyo yao, wakiufanyia kazi, Bwana unaenda kuleta matokeo. Nimeomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Amen. Haleluya. Naomba unisikilize sana. Mungu kukuweka mpaka unavuka huu mwaka, kusudi lake umtumikie kwa njia moja au nyingine. Ninakumbuka mwaka 2002 tarehe 8 mwezi wa 3 nilipata ajali na nikazimia masaa 5. Nimeamkia Muhimbili na nikamuuliza Mungu, kwa nini pata tatizo hili? Akaniambia nilikuwa nazo sababu, lakini nitakwambia baadaye. Nataka nikwambie, Mungu akikuweka mpaka sasa umevuka mwaka, usifanye mchezo, mtumikie Mungu. Na ibada usicheze, usifanyie mchezo ibada. Wengine ibada wanazifanyia mchezo, unakuja saa unayotaka. Mungu hapendi hivyo vitu. Amen. Akaniambia, nimekuweka, nimekuponya kwenye hii ajali, nataka unitumikie. Wakati wako wa kuja huku kwangu bado, kwa hiyo nataka unitumikie. Angalia 2002 mpaka sasa. Amen. Na wale wenzangu wawili ambao walinibeba kutoka pale kiwandani, ambao niligonga na ile gari pale kwenye service road, wale wawili walikuwa wameokoka, lakini hawako duniani, wamekufa wote wawili. Nikajiuliza maswali, kwa nini mimi nibaki? Na maana Mungu anataka nimtumikie. Na wewe 2022 umepata shida, umepata mateso, umepata adha za aina mbalimbali, na Mungu amekuweka jana usiku umeingia 2023. Kwa nini Mungu akuweke? Ina maana anataka umtumikie. Uwe makini. Bwana asifiwe sana. Nakushukuru Mungu. Ongea na watu juu ya ujumbe huu. Kichwa cha habari cha ujumbe huu kinasema hivi: KULIPA GHARAMA kabla ya kupokea mahitaji yako. KULIPA GHARAMA kabla ya kupokea mahitaji yako. Kila mmoja anahitaji baraka. Nikiuliza watu wanaohitaji baraka ni wangapi, wote tutanyosha mkono kwamba mimi nataka baraka, mimi nataka baraka. Lakini baraka zina gharama. Amen.
Amen.
Baraka zina gharama. Ni lazima ulipe gharama kabla ya kupokea yale mahitaji yako. Nikwambie, umuulize Boni hapa. Boni kabla ya kumpata yule mchumba wake, kuna jambo Mungu alimwambia. Alipomwambia lile jambo akalitii, akalifanyia kazi. Ni jambo kubwa la gharama na akalifanya, ndipo Mungu akamtolea kifaa kile, mtoto mzuri wa Kisukuma. Bwana asifiwe sana. Usifikiri utapokea vitu hivi hivi kirahisi rahisi, lazima ulipe gharama. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia habari za Yesu Kristo, kwa nini sisi tumeokolewa? Kwa nini wewe umeokoka? Ulikuwa mdunia, ulikuwa unafanya maovu, wengine kila mtu alikuwa na mambo yake, wengine washirikina, wengine wachawi, wengine hivi, wengine wazinzi, wengine matapeli, lakini Mungu akakuokoa kutoka huko, akakuleta kwenye ufalme wake. Najua kilichotokea, Ni pale Yesu Kristo alipolipa gharama ya damu yake ikamwagika kwa ajili ya wewe na mimi, ndipo tukapokea wokovu. Sema amen. Nani ambaye angetaka kuokoka? Hakuna. Hata mimi pia niligombana na Mungu sana kwenye wokovu, lakini kumbe ilikuwa ni mpango wake mimi niokolewe. Lakini alilipa gharama, alilipa gharama ya mateso, alilipa gharama ya maumivu, alilipa gharama ya kunenwa vibaya, alilipa gharama ya kupigwa, alilipa gharama ya kutaka kufa ili tu wewe na mimi tuokolewe. Leo tunajidai hata mbele ya wachawi tunajidai, hata mbele ya watu wa majambazi tunajidai. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Yesu alilipa ile gharama, na ndio maana tunajidai. Sema amen. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 47 mpaka 50, ukisoma Mathayo 26 47 mpaka 50, utaona jinsi Yesu huyo msaliti alivyoinuka akaenda akateswa, akapigwa, akadharauliwa, akavuliwa nguo. Yote yale ameyapata ili mimi na wewe tuokolewe. Bwana asifiwe sana. Inabidi uujali sana wokovu. Ukisoma kitabu cha Waebrania pale sura ya 12 nafikiri sura ya pili anasema, je, tutapataje kupona kama tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Watu hawajali wokovu, wengi hawajali wokovu kwa sababu hawajui uthamani wa Yesu Kristo kujitoa msalabani. Lakini ukijua na ukitafakari, utaujali wokovu ulioupokea. Bwana asifiwe sana. Maana wokovu huo umeupata kwa gharama kubwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ukisoma kitabu cha uone gharama watu walioitumia kwa ajili ya kuokolewa, kwa ajili ya kuponywa magonjwa, kwa ajili ya kuokolewa kwenye vifo ambavyo mtu angeuawa, lakini Bwana anamwambia mtu fanya hivi na hivi na hivi ili Mungu akuponye kwenye hili. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 17, pale Wayahudi kuna mtu mmoja Hamani alitia fitina kwamba Wayahudi wote wauawe, wote walioko Shushani ngomeni wauawe. Lakini Mungu alichokifanya akamwambia Esta, ile tamko la Esta sio la kwake mwenyewe, lilitoka kwa Mungu. Esta akamwambia mjomba wake Hamani, hebu tuingie maombi ya kufunga na kuomba, wakusanye Wayahudi wote walioko Shushani ngomeni, tuingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba siku hizi tatu. Baada ya kufunga mimi nitaingia kwa mfalme. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukajiondolea mwenyewe matatizo kwa kulipa gharama ya maombi. Watu leo wengi ukiambia kufunga hawataki kufunga, kwao imekuwa sumu. Watu wanataka kupokea kitu kirahisi rahisi, sio rahisi. Bwana asifiwe sana, sio rahisi. Lazima ulipe gharama. Haleluya, haleluya. Esta akawaambia Wayahudi, tuingie maombi ya kufunga na kuomba. Kushinda na njaa sio mchezo, mmezoea kula kula, lakini ukaamua ingia maombi ya kufunga na kuomba ili mpone kwenye tatizo hili. Wewe uhukumiwe kufa, sio kitu rahisi. Lakini Esta na Mordekai mjomba wake walipoingia kwenye yale maombi ya kufunga na kuomba siku tatu bila kula bila kunywa, ndipo majibu yakatokea. Amen. Lazima ulipe gharama kabla ya kupokea kile kitu unachokihitaji. Kama ukikataa kutoa kulipa hiyo gharama, itakuwa ni shida kwako kupokea mambo makubwa. Tutapokea vitu vidogo vidogo tunavyoviona. Bwana asifiwe sana. Amina. Ukisoma hiki kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 11 hadi 17, ukimsoma huyu Ibrahimu, Ibrahimu anaambiwa ni baba wa imani, na Mungu akamwambia utakuwa ni baba wa mataifa mengi. Hebu niambie, dunia yote hii iwe ya kwako, ni kazi ndogo? Ni kazi kubwa sana. Lakini akaambiwa kwamba ili upokee yale mambo ambayo ni makubwa ambayo Mungu anataka kukupa kuwa baba wa mataifa mengi, kamtoe mwanao, kamtoe mwanao hiyo sadaka.
Sadaka kuteketezwa sio kazi ndogo, sio kazi ndogo. Kumtoa mtoto wako wa pekee kwa ajili ya Bwana ilikuwa ni vita. Watu wengi hawapokei mambo makubwa, wanayahitaji, lakini mambo makubwa hayapokei kwa sababu KULIPA GHARAMA wanashindwa. Wanajihesabia wao kwamba ni bora zaidi kuliko Mungu. Kwa ajili hiyo huwezi kupokea, unatakiwa ulipe gharama ili Mungu atakachokuambia kifanye kile kitu. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu alikuwa amekaa kwenye mti nyumbani kwake, kuangalia njiani hivi, anaona watu wanakuja, akasema wale sio watu wa kawaida. Hebu mwambie Mungu akupe jicho la kuona, sio watu wote ni wa kawaida. Amen. Akawaambia mabwana zangu karibuni, akawakaribisha na haraka sana akamwambia mke wake Sara, hebu ingia bandani, ingia bandani, kaangalie mwana mbuzi mzuri, mwana kondoo ambaye hana ila, haraka sana achinjwe. Watumwa wakafanya haraka sana, lete hiki, haraka sana, lete hiki, haraka sana, lete hiki. Akaletewa, na alipoletewa akawatengenezea wale wageni chakula. Biblia inasema Waebrania sura ya 13 mstari wa 2 asema mwe watu wa kukaribisha wageni, maana kwa njia hii mnakaribisha malaika pasipo kujua. Amen. Akawakaribisha, akawatengenezea kitu kizuri, akawatengenezea chakula, wakala, wakajisikia vizuri. Wakamwambia hivi, mwakani wakati kama huu. Kwanza akamwambia mkeo yuko wapi? Akaitwa Sara, akaja, akaambiwa hivi, mwakani wakati kama huu tutapokea mtoto. Bwana asifiwe sana. Wengine kwa roho za choyo, choyo chako kitakufanya usipokee vitu. Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiria mtu kutoa wanyama wake wachinjwe kwa ajili ya wale wageni sio kitu kidogo. Bwana asifiwe sana. Wewe unakaribisha wageni nyumbani kwako, wengine wageni nyumba zao ni kituo cha polisi, hakuingiliki. Kule kukaribisha wageni nyumbani mwako, unaweza ukapokea baraka ambayo hujawahi kuiona. Kunakuwa na kifungo kinafunguliwa, watumishi wa Mungu wakikanyaga pale. Amen, amen. Mbona hamwitiki? Wakaribishe wageni, sio lazima sikukuu kama hii, hata siku nyingine yote ya kawaida. Wakaribishe wageni nyumbani kwako. Kuna vifungo wakati vingine vimefunguliwa, vimefungwa, lakini wageni watakapoingia na kuomba na kukanyaga mahali pale, kuna vitu vinafunguliwa, unaenda kupokea kitu ambacho hujawahi kukiona. Bwana asifiwe sana, haleluya. Ulikuwa Mwanza, tulipokuwa Mwanza, wakati tunafanya ile tendo la kulipa hii mahari ya huyu bwana, kitu kilichotokea kwa sababu mzee wa kanisa, mchungaji, yale mambo yalifanyika pale kanisani. Wazazi wa binti walimkabidhi mchungaji kwamba mtoto wetu ni wa kwako, fanya mambo yote hapa. Kwa hiyo tulifanyia mambo ya mahari ni kanisani, kila kitu kilifanyika kanisani, tukalipa kanisani, watu walijazwa Roho Mtakatifu wote pamoja, tunanena tunagaagaa hivi katika maneno Roho Mtakatifu kufanya vile, kuna vitu vingine vinafunguliwa bila wewe mwenyewe kujua. Bwana asifiwe sana. Watu walijazwa wote, hakuna aliyebaki. Sasa ngoja niwaambie muujiza uliotokea. Lile kanisa ni kubwa, lina watu wengi. Jana mchungaji ni alinipigia simu, nilimlipo, alafu akanipigia akaniambia, askofu, nikwambie jambo lililotokea. Nikamwambia niambie. Baada ya tendo lile na nguvu ya Mungu iliyoshuka ile, sasa hivi kanisa limejaa, haijawahi kutokea. Si kulikuwa na kifungo gani kimefunga, ina maana kimefunguliwa. Watu wanakuja, hata wasiokuja wamekuja, hata majirani wanakuja, hata watu waliokuja zamani wameondoka, wamerudi. Sasa hivi kanisa lina zaidi ya watu 150. Bwana asifiwe sana. Anasema kule kukanyaga kwenu hapa ndipo Mungu alipofanya muujiza. Hebu muombe Mungu akutie nguvu.
Akupe ufunuo wa kukaribisha watumishi wa Mungu nyumbani kwako. Unajua kwa nini watu wengine hawataki kuwakaribisha wageni? Sisi hatuangalii vitanda vyenu mnavyolalia, sisi hatuangalii chochote. Tunakwenda pale kisha tunamwambia Mungu, niambie niombe nini juu ya nyumba hii. Bwana asifiwe sana. Vitu vingi mnajifungia wenyewe kwa sababu ya roho za choyo za kutokukaribisha nini watumishi wa Mungu nyumbani. Januari mpaka Disemba, hata shemasi aliingia nyumbani kwako ni shida. Hata mwalimu aliona, mwalimu alimu anasema katekista hajakaribishwa nyumbani. Sasa kama katekista hutaki kumkaribisha nyumbani, unajifungia vitu vingi. Bwana asifiwe sana. Ni gharama unatakiwa ulipe kuchukua pesa zako kununua masamaki, kununua manyama kwa ajili ya wageni, sio kitu kidogo. Lipa gharama. Unaweza ukapokea vitu ambavyo hujawahi kuvipokea hata siku moja, lakini kwa sababu kuruhusu hilo jambo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kulipa gharama kabla ya kupokea mahitaji yako. Sasa ngoja tumalizie ujumbe huu. Kitabu cha Yona, Yona sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Uone jinsi watu walivyoponywa na kulipa gharama za maombi, kulipa gharama za pesa, kulipa gharama za kujitoa. Bwana asifiwe sana. Hebu tumwangalie huyu mfalme wa Ninawi. Mfalme wa Ninawi, Yona alitumwa Ninawi, akaambiwa nenda ukatangaze kwamba hiyo nchi itaiangamiza kutokana na uovu ulioko kwenye hiyo nchi. Yona alikataa, lakini baadaye alikubali Mungu wa muujiza aliyofanya. Akaenda akapiga kelele kwamba mji huu utaangamizwa, nchi hii itaangamizwa, maovu yamezidi. Habari zile zikamfikia mfalme wa Ninawi. Mfalme wa Ninawi aliposikia habari zile, kama kweli nchi inaenda kuangamizwa, akasema hapa hakuna jinsi, hapa kulipa gharama ya kufunga na kuomba. Akatangaza mfalme wa Ninawi, kuanzia jamani, kesho tuna maombi ya siku 3 ya kufunga na kuomba ili taifa letu lisiangamizwe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Waliingia watu maombi ya kufunga na kuomba, walifungiwa wanyama, zilifungiwa mbuzi, zilifungiwa kuku, wote wakafungiwa nao wafunge. Huyo kuku kweli afunge jamani, kuku afunge jamani, si utakuta kidudu. Lakini Mungu kwa neema yake alifanya vitu. Kuku sijapata habari kwamba kuna kuku walikufa au mbuzi walikufa au kondoo walikufa kwa sababu ya maombi yale siku 3 bila kula bila kunywa, wamefungiwa huko. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Mfalme akatangaza tulipe hii gharama ili kwamba tusiangamizwe. Bwana asifiwe sana. Wakaingia maombi ya siku 3 bila kula bila kunywa na wanyama wote. Baada ya kufunga, ukiendelea kusoma nitakutajia hii mistari, Mungu akaghairi kuiangamiza ile nchi. Bwana asifiwe sana. Mungu akaghairi kwa sababu gani? Wamelipa gharama kubwa Mungu aliyeiona mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Soma kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Yona 3:1 hadi 10 utapata hizo habari. Bwana asifiwe sana. Sasa leo Mungu ameruhusu tumeingia 2023. Unayo mahitaji ambayo hata sasa wengine hawajayapokea. Utafanya nini mbele za Mungu? Muulize Mungu atakupa jibu. Bwana asifiwe sana. Muulize Mungu, nahitaji hiki, nahitaji hiki, Mungu nifanye nini? Mungu atakupa jibu. Kama ndugu yangu hapa, mwanangu Boni alimuuliza Mungu, nimehangaika sana kutafuta mke wa kuoa, nikiangalia hapa naona sura zile zenyewe sizielewi, nikiangalia kusura naona kama ngedere. Mungu, nikiangalia hapa sura kama naona kama manyani, Bwana naona kama sura za ng'ombe.
Inakuwaje Mungu, na mimi nataka mke, mbona sioni? Akamuuliza Mungu, akamuuliza Mungu, Mungu akamwambia fanya hiki na hiki na hiki, Mungu atatoa mlango. Bwana asifiwe sana. Akamwambia alipe gharama kubwa, na akailipa ile gharama Mungu aliyomwambia, tayari kimechomolewa kifaa huko Mungu alikokiweka akakichomoa, akamwambia hiki hapa, sisi ndio tunaenda kulipa mahari. Bwana mzigo huo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huwezi kupokea vitu vikubwa kutoka kwa Mungu bila kulipa gharama. Watu wanataka mambo ya kirahisi rahisi, hakuna mambo ya kirahisi rahisi. Bwana asifiwe sana. Watu wanataka wakae tu kwenye miti ya kivuli, wapige stori, wapige stori za kusema watu, za kufanya nini. Kivuli kikisogea nao wanasogea stori tu, stori tu, lakini mabonde ya michicha yapo. Kwa nini useme kwamba mabonde ya michicha? Lima, Mungu atakubariki. Maana Biblia inasema ukiweka mkono wako kwenye kazi, Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. Sio kukaa kihasara hasara. Bwana apewe sifa sana. Mabonde ya michicha yako, lima, utakapolima utavuna, ukivuna utakula na mingine utauza. Bwana asifiwe sana. Waswahili wanasema mchumia liwani hulia wapi? Kivulini. Lakini sasa unataka ukae kivulini wewe ule tu, jamani, utaleta shida. Usitake mambo ya mteremko. Ndio maana vijana wengi sasa hivi wameharibika kwa sababu wanataka vitu vya mteremko, eh? Wanataka mtu akae aishwe tu,